Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ikiwa ni jioni kabisa. Karibu sana kuendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni kipindi cha mitazamo yetu ambako unapata nafasi ya kuweza kutuma mtazamo wako na hivyo uweze kusikika katika pande zote nne za dunia. Hakikisha kwamba katika kipindi hiki unatumia dakika zisizozidi 5 kwa kuweza kuchangia mitazamo yako na nini ambacho unataka kifanyike, kibadilishwe, kama uko na maoni yoyote ama kuna ujumbe wowote mzito ambao unaweza kuchangia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kutoka katika eneo mbalimbali la dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Nikupa nafasi hii ili uweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Endelea kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Changement ya mandat ya constitution tunaweza tukaita tribalisation constitutionnelle des mandats pour pérenniser un seul tribu au pouvoir jusqu'à l'éternité. Niko nabambia mwe wenye mko na sapoti vitu aveuglement, mtaregretter mambo yenye mko mnafanya. Hapana kuwa mnachanga sentiment na situation ya pays ou bien gestion ya pays. Tusikie shtuka tunafanya ingine 30 ya pouvoir ya kuangusha Kongo ole ya kusema Kongo yisonge mbele. Wale wenye wako wanapenda changement au changement ya constitution, kwa nini hawapendi kusema wazi vipengele vyenye wanataka wabadili? Maana yake batu ya UDPS ni viduru kupatikana tu umoya parmi wote mwenye anaweza kuongoza nchi, hakuna mwingine isipokuwa Felix Tshisekedi tu. Mandat ya Tshisekedi inaisha. Kumbukeni nyie watu, Rame ilikuwa frappe ya Tshisekedi. Kama mtaongeza iko na ule mwingine mwe mulitajaka, hakuna shida. Mais mwenye alikuwa alifrapper Rame ni Tshisekedi, na pakukuwa poursuite ya franga zilienda wapi? Bilinyamanzia hapo hapo, batu wakakuwa franga ya Rame.
Escroquerie.
Musikue munasapoti avec sentiment, mukuwe munakumbuka kama Kongo sio ya kabila ya Bakasai tu, na kama mu zone ya Fizi ulipata nani kama ni nani wa maire ya ville Kasai, ndio mfiko mnakamata munaorienter batu yote bakuwe pour hiyo changement ya nani ya constitution.
Tima.
Changement ya constitution benye kuilalamikia ni mpaka tu Bakasai, c'est-à-dire Kongo mzima. Kama Bakasai banasema pour changement ya constitution, c'est-à-dire ile inakuwa populaire, une grande partie ya nani ya population njo inapenda bafanye changement.
Tuko
Piko watu wengi wenye wakusoma wajui maana ya hiyo changement ni nini, na wajui hata kitu chenye wataweka mle ndani mu changement, kama kitakuwa pour la population ou bien contre la population. Banaweza kufanya amendement mais pas changement.
population.
Banaweza amender quelques articles, ile maarticles yenye iko inanuire ku patrie, mais hapana ku mandat au muhula, hapana. Pale ni eske ni ye mwenyewe Congolais mwenye anaweza ongoza Kongo?
Escroquerie.
Kama ni vile, manake Wakongole wote ni wafu, hawana hataki. Tuko na watu Wakongomani wanaweza ongoza ile Kongo kuzidia na gisi mko mnaona. Kuna mambo, kuna madérapages mingi yenye iko nafanya yenye inaomba amendement, mais piko watu wenye mule mule Mukongo wenye biko capable kuongoza Kongo na kuidévelopper kuzidia na gisi mko mnaona. Narudilia tena kusema Bunagana, wakati huyo président aliingia ilikuwa haijakamatiwa mapromesses mingi ya bongo walibapromettre, hakuna hata moya yenye iliweza kwa mko na kwa sasa vile wenye mko mnategemea kama batawapatia quelque chose juu ya kusema muweze kunani, mwachane na vile yenye ko très important ni kusauver pays, hapana kwenda kuma intérêt, eh?
Na mutire
Hapana kukimbilia kuma intérêt. Intérêt yenye ko plus grande ni ile intérêt ya kusema mali ya Kongo ifaidi kwa kila Mkongomani.
ima
Juu habari mengine yote ni makapi, mataregretter sana.
iko na tizo tu.
Hata nyie wenye mko mnapita mnafanya manani vitu yenye mko mnasema vingine, hamko naangalia hata intérêt ya population, mais mko mnaangalia tu intérêt yenu mwe peke. Angalia pour le moment kama Kongo.
Kaka Rajabu, kaka Rajabu, salama, habari ya saizi? Nina furaha kubwa sana ndugu yangu kuhusu information ya saa 6 yatoka asubuhi mpaka hivi ningali najisikia na furaha kaka. Unakumbuka nakwambia, sijui ilikuwa mwanzo wa mwaka au mwaka jana, nilikwambia sijui Luboya Nkashama sijui alifanyaga sio gani kule Ituri kule, nikakwambia kaka Rajabu, si unaona wajenero kama hawa tukipata watatu au wanne Kongo itaongoka. Au Luboya Nkashama wakimupatia ile fasi ya chef d'etat major, huyo atakuwa eba na jeshi letu litakuwa na nguvu sana na litakuwa jeshi lenye linakamilika. Unaona ile wazo langu, ile ndoto yangu hiyo hapo imetimia leo, imetimia. Na kama ni kweli watamtia chef d'etat major huyo jamaa, basi ujue ushindi uko ngambo yetu. Hiyo ni kweli nakwambia, ushindi uko ngambo yetu kwa kila mkongomani wote atasikia huyo jamaa ndo anakuwa chef d'etat major, najua atakuwa nyuma yake. Kwa juu huyo jamaa ni patriote, huyo jamaa ni combattant, huyo jamaa anaweza kila kitu, uwezo wake ashaonesha, nguvu zake ashaonesha juu ya nchi yetu, na akikuwa chef d'etat major kweli, ujue tunaenda kushinda hii batai. Tuko nyuma yake sisi wote Wakongomani. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Huyo jamaa tuko nyuma yake 100% Wakongomani wote tuko nyuma yake na presida wetu Rais Tshisekedi. Asante kaka Rajabu, kazi njema, unazidi kufanya kazi nzuri kila siku, endelea hivyo hivyo na Mungu akupatie nguvu. Sawa sawa, tunashukuru sana.
Mjambo Bwana Baraka TV, baba la baba, mzee wangu wa sumu, Bwana Akili Kabonga. Najua ya kwamba sio president njo anatumaka bale ba aba ba mwezi kuya kushanje batu huko. M23 waliona kama Luboya Nkashama anaenda leta amani hapo kwenye alikuwa anaongoza. Hii kabila aba mwizi habataki Kongo ikuwe vizuri, wanataka tu Kongo iendelee inaporewa mali wanapeleka Rwanda. Si unasikia gisi wanajitapaka kama Rwanda inajengwa vizuri. Rwanda sijui Kagame iko anasaidia wajane wenyewe wasiojiweza, sijui kama nini na nini, kama analipia watoto masomo. Nasikia alishajenga kila kitu Rwanda, alishaitengeneza. Hiyo yote ni mali yenye iko inatoka Mkongo. Njo pale wako wanaona vile wangali mule watoe watu wenye kutafuta kujenga Kongo tena irudie ya zamani. Sio president njo iko anatuma abo watu huko. Hiyo hiyo nani yabo constitution yabo ya Kagame njo ingali natuma watu wao wanaenda shanje watu wazuri kama Luboya. Ituri watamsahabu kweli? Hawatamsahabu. Wanawaletea M23 kule, njo afanye tena mambo yake yenye anataka, na njo pale tunasema constitution ibadilishwe haraka na wachambue, watoe hizo mbegu mbaya zenye ziko zinaharibu Kongo.
Jambo jambo, mjomba Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, nimekuja na ujumbe wangu huu. Nilipenda ujumbe huu uwafikie watu wote Kongo mzima, kama vile gisi tuko tunafanya sensibilisation mahali popote juu ya nchi yetu. Nimesikia ujumbe wa saa 12 hapa asubuhi kupitia channel yetu B1. Nimejua nini nimekuja, nilipendelea kupeleka ujumbe huu ndugu yangu uwafikie watu wote. Nasikia makaoko wamejiandaa kusema kama wametaka kuanzisha sasa vita. Toka walikuja hapa, waliingia DRC, bado walikuwa hawajapigana vita. Kitu cha kwanza nipenda kujibia pale, huo ni uongo mtupu, na wasiendelee kutisha watu na watu wasitishike, lakini watu wajue hivi kama government imeshabeba sasa mpango. Government imebeba mpango. Tulingojea kusema kama tumpige nyoka kwenye mkia wake tujue kichwa kimelalia wapi. Tumeshagundua vita tunayoipigana sisi wenyewe Wakongomani hatujui nguvu zetu, hatujui nguvu zetu, lakini wale wanaotupiganisha sisi ndio wanajua nguvu yetu sisi Wakongomani. Kwani vita tunaijua kikawaida, tuko tunapiganishwa na nchi saba, nchi saba ya tu, kabisa ya tele, nchi saba ya Afrika, na zaidi ya pale kunakuwa nchi ya manchi za Ulaya kama vile Ufaransa ambayo inawasapoti na inawasapoti wale makaoko na wauni kwa sapoti kubwa sana. Alafu nasema hivi, watu wengi watafanya maobservation katika siku hizi, kuko mabadilisho na maordonnance ziko zinatoka kupitia serikali yetu, kupitia viongozi ama les secrétaires généraux na wengine wengine. Donc bazo changer biloko. Va même dans des provinces, vous allez constater qu'il y aura des permutations et des nouvelles nominations des gouverneurs militaires et consorts. Sache très bien que nous nous sommes préparés maintenant. Tuko tunajiandaa juu ya kupigana sasa. Tuko tunajiandaa. Kaoko asiwatishe, Kaoko asitishe Goma, asitishe Bukavu, asitishe Sake, asitishe Rutshuru, asitishe Masisi, Walikale, Walungu, Mwenga, Shabunda, Fizi, Uvira, Kalehe na territoire zingine zote zenye sikutaja jina. Lakini naonesha tuwe makini, tuwe makini, ali mpango umebambwa. Tulikuwa na viongozi ambao wenyewe walikuwa wanaongoza vita wa Kongomani. Vile vile nimemsikia yule mzee wetu hapa ku B1 anatoka kuongea. Wakongomani sisi vichwa vyetu sisi wenyewe hatujijui nguvu yetu sisi. Wale wanaotupiganisha ndio wanaielewa nguvu ya serikali ya Kongo. Wanaotupiganisha sisi ndio wanaielewa. Uliza Ruto, angalia sante ya Ruto, afya yake kwa siku ya leo, na uangalie picha zake za 2022, uangalie kuko utofauti, uko utofautisho mkubwa sana. Angalia sante ya Kagame, hata kama ni mtu ni skeleton ni mchopi, me angalia sante yake inakuwa sante mediocre. Angalia hali ya Museveni, angalia wale wote viongozi wa zile mainchi za Banilotiki gisi wanaendelea. Sasa niko nakwambia vita hapa tumepanga mpango. Kuko maunité za mpya zimeingia kutoka Israel, kutoka Misri, kule Egypt. Maunité zinaingia na zimeisha andaliwa, wako na vifaa vikubwa vyenye sijui nitaongea nini, vifaa vya dernière generation. Alafu tuwe makini na waonesha tena, narudilia, sisi wenyewe Wakongomani hatujui nguvu yetu sisi, hatujui nguvu yetu sisi ya vita.
Lakini wale wanaotupiganisha sisi ndio wanaielewa hiyo nguvu na ndio wanaijua. Katiba iko inabadilishwa na katiba ishabadilishwa, inabakia ni kuipromulgate tu, ni kuitangaza rasmi. Wakatae wasikatae, katiba imebadilika, imebadilika. Mwisho, pole sana ndugu yangu, salamu iwafikie.
Jambo jambo mtangazaji, na mimi niko Bukavu na gisi ule ndugu alisema juu ya bamotari antoka huku kwetu Bukavu ni vya huzuni sana, ni vya huzuni sana kwa sababu hatujue kama hawa watu yuko nasema ni bagombozi walikia tugomboa, lakini ngisi uvamizi wao inakuya hatujue. Marebelio zote zilishafanyika hapa, tulishona RCD, tulishona vingine vyote vyote, wengine wanafika fika hapa, lakini hatuyaona banakuya saa vile aba batu juu aba batu ni bauaji, ni bakrimineli. Bo polisi ya balileta polisi de la circulation routière ya balileta, niambie polisi iko nafika pale mkazi na fimbo mingi sana, na kwa sagisi tulikuwa naona kufilme gisi babelshi balikuwa na coloniser bakongole na mafimbo biko banatumikisha na fimbo njo gisi biko banatumikisha bo, kwa sababu hata juzi pale kunani pale ku place kuko mamoto zikamatiwa pale bo, na hata kuko bamotari balikamatiwa na nikizane na kuko balipoteza hata maisha, kuko balifariki. Ile njo iko bo. Tunashangala sana kuona gouvernement ya Kinshasa na tusahau sana shi batu bebiko huku ko sa vile ile biko nasema bali banikanize nchi wale baliuzisha huku njo gisi na shi tunaona. Na tunasema pole sana kwa banani ba ofisi yetu ya Lingala bale basema Lingala juu mimi naona ndio wanazoea tuuzisha parce que abo ndio wenye banakuwa ku utawala abo ndio banapatia ka fonction kabambi kabambi ndio bakwe ba general.
Jambo Papa Rajabu, habari ya masiku. Tunashukuru sana kwa matangazo, tunasikia unatutangazia. Nasikia unatutangazia habari. Nataka kusema kwa habari ya Marekani kusema seme inapatia hawa wahuni siku za kutoka mwezi wa saba, katikati ya mwezi wa saba wakuwe walishatoka. Lakini acha niseme Papa Rajabu, Marekani nayo zaidi hatuiwekee tena matumaini, hatuiwekee tena matumaini. Kwa sababu gani? Marekani inaanza kuwa saa vile nayo, mi kwa ngambo yangu na kwa mawazo yangu naanzaka kuona saa vile wanakuwa wako komplisi na hawa wa jamaa. Kwa sababu gani? Marekani iko saa vile iko nafanya saa vile wanasemaka kama ukitaka kubana tolotolo unatemea kidole mate kusudi ubane ile tolotolo, na anzaka kuona saa vile njo Marekani nayo ilishadofanya kukuwa naonesha saa vile iko nyuma yetu, iko natusaidia na japo iko natafuta ngisi ya kufungulia wajamaa na kuwapatia pa juu depuis hao wahuni wakamate Goma na Bukavu. Haiko leo njo ya kwanza unasikia wana Marekani aseme imesema waondoke mu septandezere unakutane naisha wako pale pale. O, siku ingine Marekani inawapatia 24 heures, 24 heures inafika wako pale pale. O, siku ingine unasikia Marekani imewapatia mwezi moja, imewapatia siku fulani wakuwe walishaondoka, na unakutana wako hapa hapa, na hao wenyewe wanaenda najipiga kifua kusema eti muko munasikia wako wanasema eti tutaenda, lakini mjue kama tuko hapa hapa hatutoki. Lakini Marekani yenye inatowaka ile Masanction yenye na panaka ile masaa yenye na bapatiaka wakuwe walishaondoka, eske wanajuaka kama walishaondoka depuis banabapatiaka maheures za kuenda, eske banajuaka kama balishakaenda? Mpaka leo wakingali wanasema oh, mwezi fulani tuchungi, katikati ya mwezi ya saba utakutana itaisha, na tunafika mwaka kesho wako wanasema tunapapatia mwezi fulani mutoke na vile na vile. Njoo wale wanaanza kusema kama constitution ikibadilishwa, wanatangaza kwenye balishaka kamata kama ni pays. Sasa watatangaza kwenye balishakamata ni pays modèle gani? Hao wenyewe wanajua, lakini eske Marekani haiko nasikia ile mamipango yao?
Hao
Eske wao wako na nguvu gani yenye nazidia Marekani? Njo maana Marekani inapaswa kuwaambia vile hivi na bapangia hivi, nao wanakatala kama hatufuatane na vile, na Marekani inatulia tena na nyamanza. Hapa tunaanza kaona saa vile ni mchezo nayo Marekani inaanzaka kucheza Wakongomani, ndugu yangu. Ona acha niseme leo vendredi inakuwaka ni siku ya wale wa agent ya mairie wenyewe wanahusika na kutosha uchafu mu maavenues kupita, lakini wao wamewanyang'anya ile kazi, wanasema kama wao wenyewe wataanza enda natosha ile uchafu na njo kwenda nalipisha, wako na mareçus zabo bako banapatia kila nyumba na njo wanabafacturer makuta zenye batafanya, lakini kazi yenyewe ya kutosha ile buchafu haiko. Wako wanakimbia njo kwenda na kongola makuta tu ya kutosha buchafu, lakini buchafu inabashinda habaitoshi. Ndio maana ndugu yangu, gouvernement yetu na Marekani kama wanajua wakingali na nia ya Wakongomani, wakingali na haja ya Wakongomani, wanapashwa kufanya moyen possible yao yote hao wajamaa watoke kabisa, juu wanasumbua watu sana, wanawasumbua sana tena sana. Mwenye haishi katikati ya hao watu njo mwenye iko na bisikia tu iko asikia hao wajamaa wako hivi venye kule wanateseka hivi, lakini ye juu haiko sur terrain, anaenda na wazia tu sawa, ni kusema tu, ni kusema tu, lakini hakuna mateso yenye iko kule. Lakini watu wanasumbuka sana, wanasumbuka sana ndugu yangu. Sawa Papa Rajabu, nashukuru, sina mengi ya kusema, nisikukokote muda mrefu, lakini Papa Rajabu, njo ngisi mambo ilivyo, utusaidie sana kutufikishia malalamiko ngisi unaendeleaka kuifikisha basi na sisi wenyewe tunaendelea kuomba Mungu aendelee kutupambania na kupatia hawa wa viongozi wenyewe wakingali, kila yeyote akingali mwenye angali na nia ya kusema kama hawezi pana nchi yake kwa ennemi, Mungu aendelee kusaidia, awatie nguvu na kuwapa tena ujuzi na kuwatia nguvu ya kuangalia ngisi ya kumaliza hii jambo. Asante sana na kutakia basi mchana njema.